Waliwahi kusema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa bwana, ngoja nikupe kuhusiana na taarifa hii ambayo iliwahi kutokea huko kipindi cha nyuma na kuwashangaza watu wengi sana. Unaambiwa bwana, raia wa Marekani anayefahamika kwa majina ya Richard Batista, yeye alitoa figo moja mnamo mwaka 2001 na kumpa mkewe ambaye alikuwa amefunga naye ndoa anayefahamika kwa majina ya Donald Batista baada ya figo zake mbili za mke huyo kufeli. Bwana, sasa miaka ikaenda na siku zikakata baada ya raia huyo kumpa figo moja mke wake, na hii ni kwa ajili tu ya kuonyesha mapenzi alikuwa naye kwa mke wake. Ilipofika mwaka 2009 baada ya mwanamke huyo kudai talaka ili waachane, hapo ndipo kizaazaa kilipoanza na watu wakaanza kushangaa. Bwana, unaambiwa Richard akafungua kesi mahakamani akidai arudishiwe figo yake au alipwe kiasi cha pesa. Sasa ngoja nikwambie vizuri kuhusiana na swala hili. Iko hivi, huyu bwana yeye bwana Richard alikuwa ametoa figo akampa mkewe kipindi wako kwenye ndoa. Huyu ni mwanamume ambaye anafahamika kwa majina ya Richard. Yeye sasa aliamua baada ya mke wake kudai talaka, akasema kwamba sasa nimekupa figo yangu, inakuwaje sasa tena unadai talaka? Hapo ndipo alipoamua kumfikisha mahakamani mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake Bi Daniel, akidai alipwe figo yake baada ya kupeana talaka. Bwana Richard aliingia mahakamani kudai figo yake aliyompa mkewe alipokuwa mgonjwa mwaka 2001. Alipojua, Richard alisema kuwa mwanamke huyo amemsaliti sana na hawezi kumwacha atumie figo yake na mwanaume mwingine, hivyo anahitaji figo yake irudi. Hivyo ndivyo mambo alivyokuwa mwanaume huyu ambaye yeye aliamua kumpa figo mwanamke wake ama mke wake, lakini baada ya hapo mambo yakaanza kubadilika baada ya mwanamke huyo kudai talaka akitaka kuomba kwamba waachane. Mwamba ndipo alipoanza kusema jamani, nimekupa figo tena na bado nataka kuachana. Kwa hiyo akasema kwamba haiwezekani figo yake iende katumike na mwanamke huyo kwa mwanaume mwingine. Ndipo alipoamua mwaka 2009 sasa baada ya mwanamke wake kudai talaka ili waachane, ndipo akaamua kufungua kesi mahakamani akidai arudishiwe figo yake au alipwe. Lakini uamuzi wa mahakama unadhani ulikuwaje? Iko hivi, baada ya mwanamke huyo kudai talaka na mwanaume huyo kutaka arudishiwe figo yake, bwana, mahakama ilitupilia mbali kesi hiyo. Mahakama ilitoa maamuzi ya kwamba figo haiwezi kurudi kwa sababu sio sehemu ya mali za kugawana watu wakiachana, na mwanamke hawezi kulipa pesa kwa kuchangia tu figo, kwa sababu figo ni kama zawadi ambayo thamani yake hakuna pesa ya kuinunua, na pia kudai figo ni sawa na kutaka kumuua anayedaiwa. Hem, tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment kuhusiana na swala hili ambalo limetokea huko kipindi cha nyuma miaka hiyo, mwanaume ambaye yeye alidai figo yake irudishwe baada ya mwanamke ambaye alimuoa amedai talaka akisema kwamba achane naye. Hivi bwana, ndivyo mambo ambavyo yanakuwa tunashuhudia ya mambo kwa kweli, namna ambavyo amekuwa yakitokea, na hili baada ya kutokea bwana iliwashangaza wengi, watu wengi wakionekana wamecomment kutokana na kile ambacho raia huyu wa Marekani alikifanya kudai figo yake irudishwe. Hiyo bwana ndo hivyo, kama nilivyokuambia, unaambiwa huyo raia yeye alidai figo yake irudishwe ama alipwe fidia USD dola za Kimarekani 1.5, lakini hatimaye mahakama ikasema figo haiwezi kurudi na mwanamke huyo hawezi kulipa pesa.